Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumeingia pia hapa Kayole Soweto, asini Soweto?
Ni Soweto.
Soweto. Na mimi naitwa Salim, alhamdulillah nashukuru. Wewe nawe wanakuita nani?
Mimi naitwa Cyrus Munyoki Buko.
Cyrus Munyoki Mbuko. Asante sana. Lete hiyo swali ya Waislamu.
Waislamu naikuwa nauliza shida ya pombe ni nini?
Shida ya pombe ni nini? Asante sana.
Waislamu.
Kwa Waislamu, shida ya pombe ni moja. Mungu ametukataza kwa sababu hasara yake ni kubwa kuliko faida yake. Sikiza Qur'ani 5:90. Mungu anatuelezaje shida ya pombe ni gani haswa? Angalia ndio uone vizuri, na nataka uone na macho yako Munyoki.
Nasikiza hata.
Hata kuona pia.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamali na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Asanti. Pombe tunaambiwa ni uchafu.
ni katika kazi ya shetani.
Ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Basi so pombe tunaambiwa tujiepushe nayo ili tupate kufaulu, kwa sababu pombe, kitu ya kwanza, haimalizi stress. Hiyo ni uongo. Leo kama uko na stress ya kulipa nyumba, ukaenda ukanywa pombe, leo hiyo fikra utaona imeondoka. Kesho ukiamuka nyumba haijalipwa, so ile shida iko pale pale, landlord anataka pesa yake. So wewe itakuwa sasa, na alafu pombe inafika mahali inakuwa addict katika mwili wako. Addiction, sijui kama usaisikia.
Na nimesoma. Najua addiction.
Ukipata mtu amekuwa addict, sasa inabidi huwezi fanya chochote mpaka ukunywe, ni mpaka upelekwe rehab.
Okay. Niko na swali bado.
Haya,
Biblia yenye unatumia
hii ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani.
ya kawaida oh, hii ni Quran.
Ni Qur'an. Ndio ukaniuliza katika nyinyi Waislamu pombe ina shida gani? Ndio nikakuonyesha katika Qur'ani.
Oh.
So Mungu ametukataza kunywa pombe katika Qur'ani, ni haramu. Na ndio unaona Waislamu ni haramu kunywa pombe.
Naelewa.
Hatukunywi pombe, tunakunywa supu.
Na wanasema kwa wacha nikwambie.
Kabla hujaniambia sikiza, tunakunywa supu, tunakunywa maziwa. Tena ukitaka vizuri kunywa maziwa ya ngamia. Unapata ni dawa maziwa ya ngamia.
Naelewa ni dawa.
Unaona? So utakuwa na nguvu katika mwili yako na utaweza kufanya mambo mengi.
Okay. Nishasikia mwingine anasema ati pombe wanasema ni mkonjo wa Farao kwa Kiislamu.
Naam.
Ni kweli?
Pombe sio mkojo wa Farao. Pombe ni vitu ambayo inachanganywa inakuwa chachu. Ya, inalewesha. Kitu chochote kinalewesha katika Uislamu ndio inaitwa pombe. Maanake ni ulevi kwa sababu inakulewesha. Saa hii wewe ulikuwa nomo unatembea hivi, ukinywa unaanza kutembea hivi, miguu ni kama imekatika center bolt, alafu unasema ati imara kama simba.
Ama hiyo hapa understand. Understand.
Na unaona simba gani anaenda akiyumba yumba. So pombe ni haramu, wachana na pombe.
Ni haramu.
Na katika Biblia pia pombe imekatazwa. Maanake divai ni ulevi na Mungu amekataza ulevi. Lakini hamwezi somewa hizi 18 kitabu cha 18 Walawi. Muonyeshe. Kwa Biblia, Biblia pia imekataza mambo ya pombe kwa sababu pombe haina faida.
Si ndio hiyo sasa.
Takuja huko 18, hebu sikiza 18 kitabu cha Walawi.
Hiyo ni uongo. Kisha
Kisha Bwana
Bwana akanena na Haruni
Mungu akanena na Haruni na kumwambia Haruni, kwanza usikunywe divai.
na kumwambia, usinywe divai,
Amekatazwa kunywa divai. Muonyeshe, unajua naona
ndio,
Naelewa. Soma.
usinywe divai.
usinywe divai wala kileo chochote,
Usinywe divai. Sikiza, wala kileo chochote usikunywe.
wewe wala mwanao pamoja nawe.
Wewe wala mwanao pamoja nao wanakatazwa kunywa kileo, kwa sababu kileo kinaleta hasara. So wamekatazwa kunywa kileo chochote. Tena wanaambiwa usinywe kileo chochote. So pombe imekatazwa.
Nimesikia.
So pombe haina faida katika mwili wako. Faida ni kwa yule anayeuza. Akipata pesa atasomesha watoto wake, atajenga nyumba, lakini wewe inakuwa ni kama umekuwa slave.
Hela zake
Yaani wewe ukipata shilingi 20 unakimbiza kwa pombe.
ni ya pombe.
Ukipata 100 unakimbiza kwa pombe. Wakati ungekuwa unapata 100 unakunywa maziwa, inakusaidia katika mwili wako.
Kwa hivyo Waislamu wenzangu, yani hakuna mali Yesu alitengeneza divai. Na akasema watu wakunywe hii, na akaweka leteni maji, alafu wakakunywa wakalewa na wakalala.
Asisi Naam. Naam. Asante. Katika Biblia inasema hivyo, lakini katika imani yetu hatuwezi amini nabii wa Mungu anaweza kuja kutengenezea watu kileo. Yaani nabii atakujaje kutengenezea watu kileo wakati Mungu anakemea hiyo kileo, anaambia watu waache kunywa? So katika imani yetu sisi hatuamini Nabii Isa ibn Maryam kuwa alitengeneza pombe.
Waislamu.
Muujiza wa kwanza aliyofanya Yesu katika Uislamu ni kuongea na watu maneno ya dini akiwa utoto wake.
Akiwa mtoto mdogo, lakini sio kutengeneza pombe. Biblia ndio inachafua manabii, inasema Ruth alilala na watoto wake.
Yes.
Biblia inasema Yesu alitengeneza pombe.
Umekuja vizuri.
So Biblia inaweza tukana manabii inavyotaka.
Hiyo ni matusi.
So sisi hatuwezi amini ati Nabii Ruth alilala na watoto wake, hiyo ni makosa. Lakini Biblia inasema alilala na watoto wake, alikunywa pombe akalala na wa kwanza, akalala na wa pili baadaye, ni makosa.
Hapa nimeelewa.
So sisi hatuwezi kubali manabii wanatukanwa ati kuwa wanatengeneza pombe. Hapana, nabii wa Mungu hawezi fanya mambo kama hayo, kwa sababu nabii hawezi leta uchafu katika dunia. Nabii wanakuja kuondoa ule uchafu katika dunia, sio kuongeza uchafu. So katika imani yetu hatuamini hivyo, lakini Biblia inasema hivyo.
Basi.
Unaona? Ni Biblia ndio inawakosea.
Ni Biblia.
That's why tunawaambia huda linas, muongozo kwa ajili ya watu ni Qur'an. Muje mfuate Qur'ani kwa sababu ndio muongozo kwa watu. Ni kitabu ikupeleke hivi na hivi. Kwa sababu Biblia hii ukisoma katika Timotheo unasema ukunywe tena kidogo kwa ajili ya tumbo, 5:23 Timotheo. Hebu umuonyeshe.
Na ni makosa.
So Biblia hata inakuonyesha ati uendelee kunywa pombe na ni makosa. Ukinywa pombe unaharibika. So Qur'ani ndio kitabu peke yake kina guide watu.
Kwa hivyo unasema kusema huyu mzee alikuja karara na watoto wake wakati alipewa pombe na wasichana wake.
Hiyo ni makosa.
Ni makosa, makosa.
Hiyo ni makosa.
Kwa sababu wewe utalalaje na watoto wako?
Yes.
Unaona?
Hata kama niko mlevi.
Kama wewe uwezi, nabii wa Mungu atawezaje? Alafu uongo mkubwa, wakati umekunywa pombe mpaka unasahau huyu ni mtoto wako, viungo vyako vya mwili haviwezi kuamka, because sex organ huwa zinakontroliwa na
Haiwezi fanya kazi.
Naelewa kabisa scientifically.
mind. So mwenye aliandika alitudanganya, kwa sababu ukienda kisayansi hiyo mambo haingiani.
Thank you very much. Scientifically.
Haingiani, kwa sababu wakati unashindwa hata kujua huyu ni nani, maanake umelewa, viungo haviwezi simama.
Huwezi fanya. I will that's good.
Yeah, unaona?
Nime understand kabisa.
Haya, 5:23 Timotheo.
Thank you very much.
Timotheo anasema 20,
5:23. Naam.
tokea sasa usinywe maji tu,
Tokea sasa. Sikiza, Biblia inakwambia ati kuanzia sasa usikunywe maji tu.
lakini tumia mvinyo kidogo
Lakini ati utumie mvinyo kidogo
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
ati kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa. Unaona, so Biblia ndio ina insist watu wakunywe pombe.
Sasa mvinyo ni nini?
Mvinyo ni pombe.
Ni pombe.
Alafu
So Biblia ndio ina advise watu wakunywe pombe, na ndio unaona nyinyi Wakristo mnapotea, mnaenda kunywa pombe wakati pombe sio kitu mzuri.
Kwani uliposikia mvinyo ulifurahi?
Unaona?
hapa
So Biblia,
Usifurahi.
na okay.
sikiza, Biblia ukisoma lazima uwe very sensitive sana, kwa sababu sehemu zingine inakubali mauchafu wakati sio mzuri. Yeah. So pombe haikusaidii.
Unajua ni kitabu tu imeandikwa na mtu.
So mwenye aliandika alikubali watu wakunywe mvinyo, na mimi najua wewe umeniambia ni kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Catholic mpaka pale mbele pombe iko.
Iko hata tuna kidogo kidogo.
Mimi najua hiyo iko. Mimi najua kwa sababu nilikuwa Catholic na nilikuwa altar boy. Na hizo chupa zikikuja sisi saa zingine ndio tunapanga pale ndani ile nusu tuna nini wakati hiyo nikiwa katika ujahilia.
Bas, kanusu kanusu.
So najua pale inatumika. Hata father pale wakati anabariki hakuna ati damu ya Yesu.
Ni mvinyo.
Ni pombe anasema ameibariki inakuwa nini, na ni makosa.
Ni kromu, ni kromu. Inaitwa kromu.
Unaona eh? So pombe ukitaka vizuri
Sasa nikuulize, kuna swali kidogo tafadhali.
lete.
Unajua huyu mzee ameongea vizuri sana.
Naam.
Si umesoma Biblia ikasema aje? Mkunywe kidogo juu ya tumbo yako, si ndio?
Juu ya tumbo yako. Kunywa mvinyo kidogo juu ya
Mfinyo kidogo juu ya tumbo. Na hiyo ni Biblia.
Lakini kule kwingine naye Mungu amesema msiku, na ni Biblia.
Msikunywe.
Ni Biblia.
Si unaona inajigonga, inagongana.
Introduction.
Hiyo ndio inaitwa contradiction. Na kitabu ambacho kiko na contradiction ni kumaanisha kuna binadamu waliweka mikono yao.
Contradiction.
So hiyo kitabu hakijatoka kwa Mungu, kwa sababu kitabu ya Mungu haiwezi kuwa na contradiction.
Okay.
Sawa eh?
Thank you.
Ndio unaona iko na contradiction.
Nimeshukuru.
Lete swali lingine hiyo.
Mwenyewe kuna kitu nimeelewa kabisa.
Iko na contradiction, so usifuate kitabu ambacho iko na contradiction.
Nimesoma. Kuna kitu nimesoma. Waislamu wenzangu, nimeshukuru.
Umesoma? Naam.
Asante.
Sasa sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Nini kinachokuzuia usiwe Muislamu? Hebu nieleze ile swali inaweza kuwa inakuzuia usiwe Muislamu. Alafu kuacha pombe haina shida. Kuacha pombe huwa unaachana nayo, unaanza kunywa maziwa na unaanza kunywa chai.
Hiyo haina shida.
So unaona unaachana nayo. Kwa sababu mimi sioni katika hata kiafya haisaidii.
Sasa
Hebu uliza swali.
Waislamu, kutaka kuwa Muislamu unaanza wapi?
Asante. Ukitaka kuwa Muislamu, kitu ya kwanza katika nguzo ya Uislamu ni tano. Nguzo ya kwanza ni shahada.
Shahada ni nini?
Shahada ni hii, unasema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah. Basi unakuwa Muislamu.
Hiyo ndio inaitwa shahada. Yaani maana yake ni kukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. Ya pili katika nguzo ya Uislamu ni sala. Kusali ndio ile unasikia tunaitwa msikitini, hayya ala sala, hayya ala fala, yani njooni mkasali, njooni katika kufaulu. Unaona tunaitwa katika msikiti mara 5 kwa siku. Sasa hiyo ndio tunaitwa kusali, ndio nguzo ya pili katika Uislamu.
Maisha hapo karibu najua nasikia. Okay.
Nguzo ya tatu ni zaka. Zaka ni wale ambao wako na mali wanatoa, wanapea wale maskini. Sio kama nyinyi mnatoa pesa mnapatia mchungaji, hapana.
Anaenda ananunua gari.
Ananunua gari na anakaa, sio hiyo, unapea maskini. Ya nne inaitwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafunga siku 30, lakini sio ufunge kama ya Shakahola ati ukufe, hapana.
Hiyo naiona.
Sisi tunafunga kuanzia asubuhi.
Meza maji kidogo.
Kuanzia asubuhi haukunywi maji wala ukuli chakula mpaka jioni wakati jua litatua. Unaona, hakuna kula chakula mpaka jua litue liende. Likienda magharibi ikiisha ndio unakunywa maji, unafuturu. Unapata maji na tende na nini, mwili inarudi inajirefresh vizuri. Ya tano ni kuhiji, kwenda kuhiji Maka kwa wale ambao wako na uwezo. Hiyo ndio nguzo tano ya Uislamu.
Thank you.
So kuwa Muislamu hakuna mzigo, ni maneno unatamka. Na Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. 15:3.
Alafu huyu mtoto anauliza kwa nini hamkuli nguruwe?
Sasa huyu naye ni Muislamu tayari, mtoto mdogo.
Ili kufundisha watu lazima tugusie hapo.
Naam.
Ni sawa sawa, guza tu.
Kitabu gani? 13?
15:3 kitabu cha Yohana
13:5 Yohana 15 aya 3.
15:3 3 15:3.
Acha tusikie.
Nanyi mmekwisha kuwa safi
Sikiza, hata Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa
kwa sababu ya lile neno lililowaambia.
sababu ya maneno aliyowaambia. Sio ati watu wanakuwa safi kwa sababu ya kubatizwa, hapana. Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. That's why ukija kwa Uislamu tunakutamkisha maneno, lakini hayo maneno yanatoka katika moyo wako, lakini unatamka na ulimi na unakiri na moyo wako, kwa sababu watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. Umenielewa?
Endelea.
Imeisha.
Imeisha? Oh.
Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno ambao Yesu aliwaambia.
Okay.
Maneno ya kutamka Mungu ni mmoja.
Oh, hapo haki mko sawa.
Yeah. Unaona?
Okay.
Nini ingine inakusumbua katika Uislamu kama hiyo umejua shahada?
Hakuna kitu Okay, nishajua shahada, nishajua kuingia kwa Uislamu naweza pitia njia fulani. Okay.
Kuingia katika Uislamu ni hiyo tu.
Kuna tukiwa kwa Kristo, Ukristo unaweza enda kubatizwa, si ndio?
Naam. Naam.
Uislamu kuna ubatizo.
Kwa Uislamu hakuna ubatizo, kwa sababu ubatizo ni ibada mbovu sana ambao haikuwako. Ni ibada ililetwa na watu ambao walikuwa na nia mbaya sana. 3:6. Hii kwanza ni kitabu yenyu ya Roman Catholic inaitwa Imprimatur, iko na vitabu 78. Inaitwa Imprimatur. Ubatizo, sikia hatari ya ubatizo. Kama umebatizwa pole sana. 3:6 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Pole lakini Matthew 3:6.
Matthew chapter
Nataka umuonyeshe nini yake hapo.
Ubatizo ni nini?
Ndio nataka nikuonyeshe ubatizo ni nini.
Ubatizo. Kwa Uislamu kuna ubatizo?
Kama umebatizwa, kwa Uislamu hakuna ubatizo.
Hakuna.
Kwa Uislamu ni maneno tunatumia, mtu anakuwa safi. Na ndio unaona kwa Katoliki huwezi wekwa kwa maji. Kwa Katoliki wanamwagilia mtu maji hapa,
Basi.
Haya, angalia.
ndio wanasema ni ubatizo.
Unajua.
SDA ndio wanaingiza kwa maji na hao wengine. Hebu sikia sasa mambo ya ubatizo, maana yake ni hatari yake.
Angalia hapa. Ibada ya kutosa mwili majini
Hiyo ibada ya kuweka mwili majini ndio wanasema ni ubatizo.
ni mfano wa utakaso au kujitengeza upya.
Asanti. Au kujitengeneza upya, watu wanasema ni purification.
Basi.
Sikiza habari ya hiyo ubatizo.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya kubatiza ilijulikana na kutendeka katika dini.
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani
Unasikia? So dini za kipagani ndio wanabatiza watu, na Uislamu sio upagani, na dini ya Kiyahudi.
na dini ya Kiyahudi.
So wewe kama uko katika dini ya Kiyahudi au wewe ni mpagani, ndio watu walikuwa wanabatizwa. Lakini sisi Waislamu sio wapagani. Sisi dini ya Uislamu sio dini ya upagani, ni dini ya Mwenyezi Mungu 626 Qur'an. Wacha nikuonyeshe dini ya Uislamu, ndio unaona hatubatizwi kwa sababu sisi sio wapagani.
Na Wayahudi ni wakina nani?
So Wayahudi nitakufunza ni kina nani. Saa hii tu wewe usiwe na wasiwasi. Nitakufunza hawa Mayahudi ni kina nani.
Yuko na Wayahudi kwa Biblia.
Sikiza vizuri.
6:126 inasema, na hii dini ya Uislamu
6:26. Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka,
unasikia Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. So hii sio kama ile ya upagani ya kubatiza watu, hapana. Hii ni ya maneno. Nanipata? Wayahudi ni kina nani?
Kwa
Wayahudi wanatokana na wana wa Israeli.
yeah.
Ndio wanaitwa Mayahudi hawa. Unaona, hawa Mayahudi wako katika miongoni mwa Banu Israeli. Ndio Banu Israeli, kwa jina lingine wanaitwa Mayahudi. Enyi wana wa Israeli, yaani Mayahudi. Maanake ni watoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo, akabadilishwa jina akaitwa Israeli.
Yeah.
Sasa hawa wakatokana na huko Mayahudi.
Hapo historia niko sawa. Hapo nasikiza, najua kama ukinirudisha huko niko sawa.
Asante sana. Asante sana, karibu sana. Ndio hiyo.
Thank you.
So kubatizwa, usiwahi enda kubatizwa, kwa sababu kubatizwa ni ibada ambayo inafanyika na wapagani.
Okay.
Paganism ndio wanafanya ibada ya ubatizo, kwa sababu ubatizo ni nini?
Na kwa wako pake ni pake wako.
Na ndio unaona paganism, wapagani, na ndio unaona mwanzo huko mwanzo hakuna watu walikuwa wanabatizwa, hapana. Imekuja tu kuchipuka. Alafu kanisa, doctrines za kanisa wametofautiana. Kuna wengine hata wanaweka moto, wanapita katikati, wanasema wamebatizwa. Wengine wanaweka bendera, wale wa bendera wanapita wanasema wamebatizwa.
Maji. Yeah. Good.
Wengine wanakuingiza kwa swimming pool. Wengine wanasema hapana, wanakupeleka kwa mto. Wengine wanasema hapana, sisi wenyewe wacha tukumwagilie hapa kwa kichwa kama Katoliki.
Bwana, siulize swali ya Waislamu bwana.
Unamwagiliwa. Nakuja kwake kwa swali yake.
Unajua
Na Yesu mwenyewe hakubatiza watu. 4:2 kitabu cha Yohana. So wewe ukibatizwa sijui
na hakutuma watu wabatize. Yote mbili iko
4:2 Yohana.
4:2 Yohana. Haya,
4:2 Yohana.
inasema hivi
Hapa ni elimu ya bure tu. 4:2 Yohana.
4:2, hii mambo ya Yohana yasema, lakini angalia hapa, lakini Yesu mwenyewe
Naam. Kitabu cha Yohana 4:2. Lakini Yesu mwenyewe, Yesu hajabatiza mtu.
hakubatiza
So kwa sababu yeye hajakuja kwa kazi ya kubatiza.
na hakutuma watu wabatize.
Nanipata vizuri? Na wala yeye hakuwa anatumanga watu ati waende wakabatize watu, hapana, kwa sababu yeye kazi yake haikuwa kubatiza. Yeye amekuja kuleta habari njema ya Mungu kwa watu.
1:17 wa Korinto wa kwanza.
Unaona?
Maana
Angalia Wakorinto wa kwanza hiyo, Maana Kristo ambao ni Yesu hakunituma
Kristo hakunituma ili nibatize,
ili nibatize, bali
bali nihubiri habari njema.
unaona. So Yesu hata alipokuwa anatuma wale watu alikuwa anawaambia nyinyi msibatize, lakini mhubiri habari njema.
niko na swali kidogo.
Lete swali, angalia pande hii.
Hii Biblia ni ya kawaida?
Hii Biblia ni ya kawaida, unaweza chukua ukakagua vizuri, usije ukaikataa Biblia mchana kwa sababu umeanza kuona ukweli mahali ulioko.
Hii yako ya nyumbani,
Hii Biblia.
Hebu iangalie vizuri na hata contact zao ziko, ukitaka kuwapigia ndo hizi, kila kitu kimeandikwa, ni
Ngoja ni
namba zao za simu iko hapo.
Biblia ya kweli. Lakini kwa sababu nyinyi hamusomi ndio tatizo.
achana maana. Ngoja kidogo mwanzo. Hii ni mwanzo.
Yani Genesis ndio mwanzo.
Genesis naelewa understanding.
Sasa we ikague uone kama ni ya kweli. Tuchukue swali kwa huyu kaka naye. We kagua, kaa tu hapa, kaa tu hapa.
Kaa tu vizuri tukawie.
Wala hata usiwe na wasiwasi. Yaani uzuri wa Uislamu tunakupa nafasi ukague.
Sina shida.
Maanake ukweli ndio unapatikana. Kaka nawe wanakuita nani?
Mimi naitwa Kevin. Kevin,
Kevin, asante sana. Jana nilikuona na ukauliza maswali. Leo uko na swali gani ya kuwauliza Waislamu?
acha niulize swali kulingana na Qur'an.
Kweli hii iko na kila kitu. Haya.
Qur'an inatambua Muhammad kama mtume.
Asalamu alaikum.
Naam.
Na mbona itambui Yesu kama mtume?
Karibu sana baba. Haya.
Asante. Anauliza swali. Qur'ani inatambua kuwa Muhammad ni mtume. Kwa nini Qur'ani haitambui kama Yesu ni mtume?
Yesu ni mtume. Allahu akbar.
Swali nzuri sana. Qur'ani inamtambua Yesu ni mtume tena 100%.
Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sent.
Qur'ani 3 wacha ni
Si ati Yesu ni mtume. Qur'an ndio inasema.
hebu rudia swali yako vizuri.
Qur'an ndio inasema, ndio inatambua Muhammad kama mtume.
Naam.
Lakini kwa Biblia sisi tunajua Yesu kama Mungu.
Naam. Sasa ngoja kwanza. Nyinyi kwa Biblia mnajua Yesu kama Mungu.
Yeah.
Sasa tuanze na hii ya Yesu kama Mungu kwa Biblia ama tuanze na gani?
Yeah, tuanze hiyo ya Yesu.
Je, kuna mahali andiko yote katika Biblia Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu?
Hapana. John 3:16 so, kwanza inasema
Yohana 3:16 mahali inatambua Yesu kama ni Mungu.
Kwa maana jinsi hii
Naona amebadilisha nini? Naam.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Asante. Ili bali Hiyo andiko imesema Yesu ni Mungu.
Mwana wake wa pekee.
Hii imesema mambo ya mwana, haijasema Mungu. Na wewe umetuambia inatambua ni Mungu na haijasema ni nani.
Na hakusema ni Yesu.
Na sasa wacha nikwambie.
Le.
Sasa huyu kama ako na mtoto, huyu si ni mtu?
Naam. Yeah.
Huyu mtoto ataitwa aje?
Mtoto ataitwa mtoto wake, na mtoto wake hawezi kuwa huyu kwa sababu ni mtu, atakuwa mtu lakini mtoto wake sio huyu.
Si ni mtu bado? So mtoto wa Mungu ni Mungu
Oh, mtoto wa Mungu ni Mungu. Na huyu Yesu alizaliwa na nani?
na Roho Mtakatifu.
Mwenye alibeba mimba ni nani?
Hata watoto wanakucheka.
Mary.
Eh?
Mary.
So na umetuambia Mungu anazaa Mungu, binadamu anazaa binadamu. Na huyu Mary alikuwa ni Mungu?
Hapana.
Kumbe Mary alipozaa alizaa binadamu mwenza?
Mwenzake, lakini sio kupitia kitendo cha ndoa.
Ala, wewe umeniambia mambo ya kuzaa, ukaniambia binadamu anazaa nini binadamu. Na mimi najua Yesu ni mtoto wa Mariamu kwa sababu alibebwa kwa tumbo la Mariamu akazaliwa. Lakini Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Kwa uwezo wa Mungu, through the Holy Spirit.
Na wewe umezaliwa kwa uwezo wa Mungu ama kwa uwezo wa shetani?
Mimi na Yesu ni tofauti.
Hiyo tofauti utakuja kwa sababu si yeye alitahiri.
Sijakataa.
Ndio nauliza, Yesu alitahiri?
Alitahiri.
Wewe ulitahiri? So yeye alikuwa ni mwanaume
Alikuwa ni mwanaume.
na wewe ni mwanaume. Alikuwa na ndevu.
Si ndio?
Sasa na wewe uko na ndevu. Sasa unaniambiaje mko tofauti wakati nyote mlikula kisu kwanza mkatahiri kwa sababu ni wanaume? Tofauti yako na yeye ni gani? Hebu nielezee.
Tofauti moja, yeye Angel Gabriel ndiye alikuja Angel Gabriel ndiye alikuja akatabiri kuzaliwa kwake.
Naam. Utauliza, tulia dakika. Naam.
Yeye atazaa mtoto bali si kwa kitendo cha ndoa.
Naam.
So alizaliwa through the Holy Spirit.
Kabisa amezaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Yeah.
Kwani watoto wanatokanga kwa nani? Hao watoto wako duniani.
Lazima kukuwe na kitendo cha ndoa ndio mtoto azaliwe.
Nani anapeana hao watoto?
Mungu ndiye anapeana through kitendo cha ndoa.
Asante.
Mwanamke hawezi lala peke yake azae.
Asante. So Mungu ndiye anapeana watoto, si ndio?
Yeah.
Na Mungu ana uwezo kupatia mtu hata kama hajalala katika kitendo cha ndoa.
Vile alifanya Yesu.
Vile alifanya Mariamu. So hawa watoto wote wametoka kwa Mungu, lakini hawa watoto ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu, si ndio?
Wa Mungu.
Sasa utasemaje Yesu ni mtoto wa Mungu wakati Mungu hazai, yeye anaumba? Yeye ni muumbaji. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu.
Ni kiumbe cha Mungu.
Ni kiumbe cha Mungu, lakini kaumbwa kupitia Mariamu bila baba, lakini yuko na mama. Vyenye wewe ni kiumbe cha Mungu, umepitia mamako na babako, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka, na huwezi mwekea Mungu mipaka ati usiumbe hivi ama umbe hivi. Hapana, Mungu anaumba anavyotaka.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mariamu na ni kiumbe wa Mungu, si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai.
Wa Mariamu. Si mtoto wa Mungu.
Kama Mungu anazaa, anajifungua, ndio Mungu angekuwa na mtoto, lakini Mungu hajifungui.
Na utatu. Sawa, na Trinity nasemangaje?
Hakuna Trinity katika Biblia. Trinity ni mambo imeletwa na Warumi. Warumi ndio walikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama.
Mama
Walipoona watu watajua Mungu Mama wakaondoa, lakini kwa Biblia wakabakisha Mungu Mama. Walisahau kutoa kwa Biblia 19:27 kitabu cha
Isaya.
kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mtume.
Kumbe hizi vitu hujazipitia bana. Hii Utatu Mtakatifu imeletwa na Waroma. Ndio wanaamini Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Sasa walipoona watu watagundua, wakaondoa Mungu Mama wakaweka Mungu Roho Mtakatifu. 19:27.
27 inasema
Kulikuwa na huyu Mungu Mama walikuwa wanaabudu.
si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke
Ina ya kudharauliwa. Asanti. Bali angalia na hekalu la Mungu mke.
aliye mkuu,
Tena huyu Mungu mke alikuwa ni mkuu, maanake ni mkubwa.
aliye mkuu Artemi.
Aliye mkuu aitwaye Artemi. Walikuwa na Mungu mwanamke. Hawa ni Warumi ndio walikuwa na hizi miungu zao walikuwa wanaziabudu. Na nipata vizuri eh? Katika Roman Empire walikuwa na Mungu mwanamke. Na ndio unaona katika historia ya Waroma, hii ni 19:27 Matendo ya Mitume, Acts of Apostle.
Matendo
Hizi vitu hamfunzangwi.
19:27.
Ndio leo unakuja kuja uulize swali moja, usiwe na wasiwasi. Unaona?
So wakati waliamini hizo, wakasukumia kwa wanadamu, wakatoa Mungu mwanamke, wakabakisha Mungu Roho Mtakatifu. Leo muulize mtu yote alienda Bible theology, who is the God the Holy Spirit, hawezi kukujibu kwa sababu ni kitu ambayo imefichika. Kwa mfano katika doctrine ya Katoliki wanaamini Mariamu alikufa siku 3 kisha akafufuka akapaa na mwili, kwa sababu wanasema yeye ni goddess. Wanasema Mariamu ni goddess, ni Mungu mwanamke aliyezaa Mungu mwanaume, ni goddess.
Mungu mwanamke
Na tena kuna
Lakini Katoliki inawatambuanga sana. Inatambuanga Maria.
Si ndio hiyo, sinakwambia wanatambua ni goddess, wanaitwa goddess, yani Mungu mwanamke wanamtambua.
ndio wanatambuka
Katoliki wanasema Maria Mtakatifu tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwako. Maria Mtakatifu mama wa Mungu. We Mungu anaweza kuwa na mama?
Hapana.
Sasa na hao wanakubali Mungu ana mama.
Hata nilikuwa nataka kuambia
Leta swali lingine. Tulia kidogo.
Swali ya mwisho.
Swali ya mwisho leta. Songa hivi kidogo tu ndio nikupate hapa kwa kamera.
Swali ya mwisho sasa ni hapo kwa Quran. Quran inasema ukimwamini Mungu, amini Mungu na mtume wake Muhammad.
Naam. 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 Naam.
Lakini haijatambua Yesu hapo.
Imetambua vizuri.
Nimetambua sana vizuri.
Qur'ani 236. Hebu angalia vizuri. Qur'ani lazima uamini manabii wote. Usipoamini manabii wote, wewe utaenda jikoni.
Unaenda jikoni.
Tena inaamini manabii wote.
136 inasema, angalia hapa Qur'ani 2:130.
136. Uangalie na macho yako.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe
Semeni nyinyi Waislamu. Tena tunawaambia, yani ndio kazi tumepewa na Mwenyezi Mungu kuwaambia watu.
Mayahudi na Manasara,
Tena tunaambia Mayahudi na Manaswara.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa
Tunawaambia asanti, asanti na Ismaili, asanti, asanti, asanti na yale yaliyopewa Nabii Musa alayhi salam, asanti, na Isa ambao ndio Yesu, asanti.
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu, asanti.
Hatutofautishi baina yote katika hao wote, tunawaamini na sisi ni Waislamu.
Wote manabii. Unasikia, manabii wote sisi tunaamini. Nyinyi ndio huwa mnakataa manabii, lakini sisi sharti kuamini manabii wote maadamu wametumwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini ni sawa, lakini yule mmepea the first priority ni Muhammad.
Asanti. Muhammad hajapewa first priority.
Kwa Quran.
Muhammad kwa Qur'ani ametajwa mara 5 kwanza kwa Qur'ani nzima. Yesu ametajwa mara 25 kwa Qur'ani. Ametajwa na Nabii Musa mara 136 kama sijakosea katika Qur'ani. Unaona? So aliyepewa priority wote katika hawa manabii, sisi tunampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kiongozi wa umma huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, Kenya tulikuwa na Kenyatta, tulikuwa na Moi, na tulikuwa na Kibaki, na tulikuwa na Uhuru, sasa tuko na Ruto. Anayetawala saa hii, ili waziri aape lazima aape na Ruto, kwa sababu ndio kiongozi wa saa hii.
Ruto.
So saa hii kiongozi wa umma huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio umma wake, hii ndio generation yake, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwisho. Quran 33:40 muonyeshe hapo, yeye ndio mtume wa hii umma wa mwisho. That's why lazima akuwe na priority ya mbele, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwisho. Ukimkataa jikoni. Sikiza habari.
Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad, asanti. Bali yeye huu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho, na ni mwisho wa mitume.
mwisho wa mitume.
Unaona? So yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. So wakati huu ni wakati wa utawala wake. That's why lazima umwamini, lakini lazima uamini manabii wote. Lakini sisi tuko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna faida ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ukimfuata Mwenyezi Mungu anakugufiria madhambi yako. Sikiza Mungu anasemaje? Qur'ani 3:31 Sura Imran.
wasallam. 31.
Kuna bahati kubwa sana ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa.
Bila kumfuata kuna hasara kubwa sana ukikataa kumfuata.
Na usi
Because unaenda jikoni na sio kuchukua chipsi, kuna kuungua kule jikoni.
yani ukaangika huko.
Kuna kuungua. Maana yake ni adhabu mbaya sana. Allah anaenda kuadhibu waja wake wale ambao walimkataa. Sikiza habari.
Sema Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifateni.
Naam. Asanti. Basi nifuateni mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asanti.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
So tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatupenda.
na atakufutieni madhambi yenu.
Na Mungu anakuondoleeni madhambi yenu kwa sababu mmefuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu mnafuata tabia ambazo ametuachia, ndio tunaziita sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ndio faida kubwa sana ya kuwa Muislamu. Hautaenda motoni.
Thank you.
Kuwa Muislamu na ufanye vitendo vizuri, hakuna kwenda motoni.
Lakini swali ya mwisho.
Muhammad.
Goja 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 tusikie swali ya mwisho na kuja kwako.
Kulingana na Quran, kuna Muhammad na hao mitume wengine wote walikuanga wametajwa mule pale, lakini kwa Biblia sioni Muhammad kama ametajwa mahali pale.
Naam. Naam. Wote wametajwa, Musa, Ibrahimu, nani? Asante sana, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho hakikupewa nabii yoyote.
Nabii yoyote.
Vile vitabu vimepewa nabii, Qur'ani 13:43. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
13:43.
Inatokana na neno Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Haina nabii aliyepewa. Ni watu walikaa chini wakaweka fikra kadha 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 na wakaongeza mambo zingine.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Asante. Asante.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Sema. Asante. Sikiza, yule mwenye elimu ya kitabu, kitabu gani imetajwa?
Kila aliyoisoma Taurati iliyo sahihi
Yeyote aliyesoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili, Injili imepatiwa Yesu mtoto wa Mariamu, Taurati imepatiwa Nabii Musa alayhi salam. So hizo vitabu vina nabii aliyepewa.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo
Sasa ukitaka habari za Nabii Muhammad, tafuta kitabu ya Yesu inaitwa Injili, sio Injili ya Mathayo ama ya Luka, hapana. Tafuta Injili ya Bwana Yesu, utapata Nabii Muhammad, habari zake zimewekwa pale. Tafuta Taurati ya Nabii Musa, sio kumbukumbu ya Taurati, hapana. Taurati ya Nabii Musa utapata habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo ndani, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwisho na ametumwa kwa ajili ya watu wote, wewe ukiwemo ndani.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ni ima umkatae mchana kweupe, na ukimkataa kesho unaenda kuingia katika moto na sio vizuri. That's why sisi tunakufikishia. Kazi yetu tumemaliza, manake kazi yetu ni kufikisha peke yake. Haya, lete swali yako na wewe tusikie.
Hata swali alikuwa ashauliza.
Karibia hapa.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Oh, so haukuwa na ingine.
Oh, sawa.
Sasa nimejipika kabisa. Thank you.
Saa ni hivyo.
Ni hivyo. Sasa kabla sienda, ngoja kwanza. Wewe ukiwa Mkristo, nyinyi huwa mnakula nguruwe?
Nguruwe
Nguruwe hii nguruwe inafanya ngwa ngwa ngwa.
Unakulanga?
Mnakula?
mimi sikulangi.
Wewe ukulangi. Wewe Mkatoliki njoo hapa. Katoliki naye tumsikie naye anasema vipi. Wewe Mkatoliki nguruwe vipi?
Nguruwe. Nguruwe, mimi sikulangi nguruwe. Na nguruwe si Katoliki.
So amkuli.
Nguruwe ni kifaa, ni mnyama wenye hauna ile nini, hujapasuliwa nini. Unaelewa, sijui kama unaelewa. Ng'ombe, tunakula ng'ombe sababu
Kuna hii miguu.
So wewe haukuli nguruwe pia.
miguu yake. Siwezi kula nguruwe.
Asante nyinyi ni watu inaonekana imekatazwa.
Hiyo imekatazwa kwa Biblia.
Asante nyinyi baadhi ya wale watu ambao wanafuata nusu lakini nusu mnakataa. Kwa sababu sasa nyinyi inaonekana vitu vingine mnaacha, vingine ndio hivyo. Lakini sisi tumewafikishia.
Thank you very much.
Tunawaombea Mwenyezi Mungu aongoze muwe Waislamu.
Okay.
Kama utakuwa na swali extra unaweza uliza, kama hakuna ndio hivyo, kwa sababu kazi yetu ni ya kufikisha tu na tumefikisha.
Huyu mtoto anasema anakulanga vibaya sana.
Thank you.
Nguruwe imekatazwa katika vitabu vyote.
Yeah. Hiyo najua.
Unajua hivyo
Umfundishe afikishie baba yake na mama yake.
Anajua kabisa.
Anasema anakulanga.
Kuna kitabu cha Walawi 11:7.
Hata ngamia si imekataliwa.
Hata ngamia.
Ngamia haijakataliwa.
Kwa nini?
Sisi katika Qur'ani ngamia ni halali taiba, tena vizuri sana ngamia, tena nyama ya ngamia
Tumemba kabisa.
Lakini Biblia inakataa hiyo ngamia.
tamu. Unaona? Unajua Biblia kuna vitu vingine inazungumza, lazima nipate ushahidi mwingine.
Hai.
Unanipata vizuri eh? Kwa sababu nimekueleza vizuri 11:7 Walawi.
Ninasema hivi. Sikiza baba nguruwe, ukifika nyumbani eleza baba na mama. Ninasema hivi, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, Ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
11:7 nini Walawi. Na nguruwe.
Lakini hacheui.
Lakini hana kitu inaitwa chewing cud.
Yeye nguruwe ni najis kwenu.
Leo nguruwe Tunaambiwa huyu nguruwe ni najis kwenu, maana yake ni kitu kichafu kwenu.
Msile nyama yao,
Msile nyama ya nguruwe, Hata ukipata mzoga wa nguruwe usije ukaguza ule mzoga.
wala msiguze mizoga yao. Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Hao nguruwe Yani nguruwe ni najis kwenu, maanake ukipata nguruwe wachana nayo. Na mtu anatumia nguruwe ni makosa sana, sababu nguruwe imekatazwa.
Ni makosa, ataenda jikoni.
Sawa, eh?
Mungu amesema yule anakula nguruwe
So hata ukipata mwingine jaribu umueleze, kwa sababu kueleza ndugu yako sio kumdharau, ni kumuonyesha njia mahali iliko. Na ni vizuri sana nguruwe, na mtu anatumia nguruwe
Okay. Nguruwe haitumii shin card.
yani haina chewing cud.
chewing cud, chewing.
Card kama ng'ombe, mbuzi.
Chewing cud nguruwe ni kama binadamu. Binadamu hana chewing cud.
Yeah.
Binadamu akila chakula angalia, binadamu akila chakula ni inaenda tu ni kusiagwa.
Naelewa biology.
Ng'ombe ikila chakula ikikaa chini inarudisha ile chakula, inaanza kuinini pole pole pole.
Narudi. Pole pole.
Mbuzi hivyo hivyo ikikaa inarudisha pole pole.
Hivyo ya. Lakini nguruwe
Nguruwe ni kama binadamu, akila ni kukula ni kwenda tu moja kwa moja.
okay.
Ngamia inarudisha
Ndio Mungu ametuambia eti nini?
Na ngamia.
Na pia anachanganya anachokikula
Yeye hachagui chochote wala nini.
na ngamia
Ngamia tunaruhusiwa kula vizuri sana.
Salam.
Tena ngamia ni mnyama mzuri sana.
inakula chewing.
Sisi tujaambiwa nini? Hebu sikia Qur'an nasemaje? Tena inasema nyama ya ngamia nzuri. Sikiza Qur'an 24:36. Ngamia tena maziwa ya ngamia. We kama umekaa mwingi.
Lakini Biblia imekataa ngamia.
Hakuna mahali nimeona isipokuwa kitabu cha Walawi ndo wanasema, lakini kila kitabu cha Walawi wamesema hata sungura, na sungura ile vitu wameeleza ni ya uongo pale. So kuna watu waliongeza, ndio nikakwambia watu wengi waliweka mambo yao, lakini nguruwe imekatazwa ndani ya Qur'ani na imekatazwa ndani ya Biblia.
20 na ngapi?
Hakuna 24:36.
20:36. Hapana.
22:36 hiyo hiyo Qur'an.
22:36.
Nataka aone vizuri ngamia.
22:36 inasema
22:36. Tena nyama ya ngamia wewe hiyo ukiipata mwanangu, tena sikiza, unaona mifupa ya ngamia uchemse supu, ayayay, magoti haiwezi uma. Unapata vizuri eh? Manake ni dawa. Tena wacha hivyo, wacha nikufunze dawa ingine ya ngamia.
Soma soma.
Dawa pia ya ngamia, mkojo ya ngamia pia ni dawa. Mkojo ukichanganya na maziwa yake tena ni dawa. Una habari hizi vizote bana. Alafu acha hivyo, maziwa peke yake ni dawa ya ngamia. Ukikunywa unahalisha sana, kwanza uchafu yote inatoka, deworming nini inakufanyia. Sikiza 22:36
22:36 inasema na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo, kondoo wa sadaka.
36 na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Sikiza tena, imeanza na ngamia na mbuzi na kondoo na ng'ombe.
Wa sadaka.
Sikiza, maliza mwisho.
Tumekufanyieni
Tumekufanyieni
kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
tena ni katika alama katika dini ya Mwenyezi Mungu. Teremka kwa hao mnayo kheri nyingi.
Kwa hao munayo khairi nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao.
Mnalitaja jina la Mwenyezi Mungu kwao wasimamapo safu safu, mnapowachinja.
Wasimamapo safu safu, mnawachinja.
Unaona eh? Tunawachinja wale, tena tunakula nyama yao tena vizuri sana. Qur'ani imetueleza. So sisi tumehalalishiwa, hatujakatazwa. That's why unaona tunakula kwa raha zetu. Sawa eh? Kuna swali lingine ya ziada imebaki?
Swali lingine
Sasa kilichobaki basi ni mjiunge muwe Waislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini yenu. Sawa eh? Tunawapenda sana, Mungu awaongoze na
hakuna,
Thank you.
muwe Waislamu, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu isipokuwa Mwenyezi Mungu amekupendelea uwe Muislamu. Yaani hii ni hidaya inatoka kwa Mungu. So tunaombea Mwenyezi Mungu awape hidaya muwe Waislamu. Sawa eh? Karibuni sana, endeni mfikirie, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Mkitaka njooni katika
umetosheka.
Nitakuja na kanzu.
msikiti na ni free.
Sasa Muislamu mwenzangu, Moses kwa Uislamu Musa ni Musa kwa Uislamu ama mnamuitaje?
Naam. Asante. 10:84 Qur'ani. Anataka ajue Musa anaitwaje katika Qur'ani. The original name ni Musa, ndio hiyo hiyo. Sikiza. Hii Moses ni ya wazungu tu, wanabadilisha wanaita Moses. The original name ni Nabii Musa. Sikiza 10:84. Naitwaje huyu Musa katika Qur'an? Na muonyesha hapo. Teremka.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasema, enyi watu wangu, kama nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye, Kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Unaona, Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu. Tena anawaambia watu wake wamtegemee Mwenyezi Mungu, wasije wakategemea kiumbe chochote.
Hii ni Korani.
Hii ni Qur'an, na ndio umeniuliza nyinyi katika Waislamu mnamwamini Musa namna gani?
Musa kama nani?
Tunamwamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu, is a prophet of Allah.
Thank you. Okay.
Ametumwa kuwatua wana wa Israeli, lakini ni Muislamu, yeye na watu wake ni Waislamu.
Thank you.
Yeah. Na Yesu na watu wake ni Waislamu.
Umejibu.
Ibrahimu na watu wake ni Waislamu. Lakini wewe na wazungu ndio mmechukua Ukristo mkaachana na dini ya ukweli. So karibuni katika dini ya ukweli.
Thank you.
Aya, karibu sana.
Yangu ni Kevin Muridhi. Muthe.
Kevin Mureithi.
Muthe.
Mudhe. Wewe Mkristo?
Mimi sijuangi sababu unaona niko na
Wewe msalaba na hujui kama wewe ni Mkristo ama sio Mkristo?
sijuangi.
Haujuangi. Swali yako ni gani?
Ile swali naweza uliza, can you speak English so that we can understand each other?
Naam.
I'm not good at Swahili. I can ask. I usually read the Bible each and every day. And the big question I usually tell,
Hiyo kizungu yako inaingia mitini sana.
Hiyo kizungu yako ni mingi. Wacha dada zetu tuulize.
Hebu tusikie swali ya dada.
Hebu acha hiyo kizungu yako ni mingi sana.
Dada wanakuita nani?
Haya, unaonekana wewe ni mtu wa university.
Margaret Kadogo, Margaret Kadogo.
Margaret Kadogo. Asante sana. Kadogo, wewe ni Muislamu ama?
Wazazi wangu ndio Waislamu.
Ayeyeye, wazazi wako ni Waislamu. Ayeyeye, ajabu sana. Ehe, na wewe bado hujaamua kuwa Muislamu. Ehe, hebu uliza swali. Sasa wewe hata hakuna mambo mengi kwa sababu kama wazazi wako ni Waislamu, mambo mengi unajua.
Bwana.
Unajua kuna wale watu wanapewa propaganda, wanadanganywa, oh, Muislamu akifa anatolewa mara, sijui anaoshwa, na ni uongo. Sasa wewe
Nilionea kwa brother yangu akikufa, alizikwa tu hiyo siku. Haya, mwenye nafuata ako kwa hiyo kanisa.
Asante. Swali yako ni gani ya leo?
Kidogo kidogo kidogo.
Swali yangu nataka tukaribishe tukuje Friday kuko kama mnaingianga.
Enda fanya biashara kidogo.
Asante. Kuja Friday lazima kwanza usilimu. Yaani uwe Muislamu. Hivi wewe wazazi wako wamesilimu ama imekuwa namna gani? Waliingia katika Uislamu eh?
Waliingia huko babangu mkubwa na mama na watoto wake wote. Sasa hiyo
Na, lakini wewe ulibaki wapi? Ulibaki kando?
mimi nilibaki vile nakaa huko Nairobi ushago ndio hiyo.
Oh, sasa wazazi wake walisilimu na yeye hajasilimu. Sasa kuna kitu inaitwa shahada katika Uislamu. Kwanza unasilimu, unakuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu ndio utakuja kwa msikiti. Unaona eh? Na ukija kwa msikiti ukiwa Muislamu, tunakutafutia kama ni buibui unavaa, kwa sababu Muislamu anajifunika mwili yake vizuri. Wewe unajua kama mamako amesilimu na wewe uko Nairobi umesikia mamako amesilimu. Na pia wakati hata utatembea nyumbani atafurahi sana kuona hata mtoto wake pia alienda akapata Uislamu akasilimu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya watu wote na ni dini ambayo haina uzito ndani yake, ni wepesi. Na kama unaishi hapa, tutakushikanisha na mashehe hapa, uwe unasoma kidogo kidogo, kwa sababu katika Uislamu ni kusoma na kuelewa, isije kama kanisani kuelezwa tu mambo bila kusoma.
Sasa kusoma unakuja lini?
Kusoma tunapangana na mwalimu. Kama ni leo Sunday unasoma 2 hours peke yake ama 1 hour peke yake, basi hivyo. Yaani katika Uislamu hakuna uzito. Unaweza soma 1 hour, unaweza soma 30 minutes, unaweza soma 20 minutes kulingana na ile time utaipata, alafu imamu vyenye mtaongea naye tupange ile time utapatikana. Wewe si unaishi hapa?
Naishi huko juu 88 huko.
88 ni karibu hapa. Sasa hapa ndio vizuri tutakushikanisha na imamu na nini, lakini kwanza lazima utoe shahada usilimu.
Sawa, tutaenda.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Tutapanga.
Oh, sahi uko tayari?
Ah, dada yetu pia aulize swali yake sasa.
Hauko tayari? Ah, dada karibu na wewe. Kuja dada, wala usiogope.
Usione haya.
Usione haya. Wacha akuje naye aulize swali moja. Ah, karibia hapa. Karibia hapa, karibia. Kuja kidogo, swali moja tu. Wala ulizi nyingi.
Haya, sawa, tuulize ndugu yetu sasa.
Haya, hebu tusikie ndugu yetu.
Haya. Haya, karibu sana.
Mimi naona mnaogopa sijui kwa nini. Ehe, ndugu yetu. Wanakuita nani kwanza?
Mimi kwa majina naitwa tu Joshua Mwaka.
Joshua?
Mwaka.
Omwaka. Oh, Joshua Omwaka wewe.
Karibuni sana.
Joshua Mwaka.
Oh, Joshua Mwaka.
Mwaka mmoja.
Mwaka moja. Ah, asante sana. We Joshua Mwaka ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Hiyo hatujafikia bado.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nilikuwa nataka kuambia Waislamu, hata Waislamu bado hiyo njia
Ah, sawa.
Naam.
ni moja.
Naam.
Kwa sababu sisi tunatoka pande hii, Waislamu watoka huku, tukifika kwa hiyo junction wote tuelekea kwa Mola.
Naam. Ah, ah.
Haiwezi kuwa njia mbili alafu mpatane kwa junction. Njia ni moja ya kwenda kwa Mungu. So kama wewe sio Muislamu, hiyo njia ya pili ni ya kwenda kwa shetani.
Njia ni moja. Ya shetani tuelewa.
Hakuna nini, kama wewe sio Muislamu, sikiza 3:19 Qur'ani.
Hiyo njia haikwangi na junction.
3:19 Qur'ani.
Inaenda moja kwa moja, hakuna junction.
Hakuna ati junction, ati uende pale ati ndio uambatane na hii ingine, hakuna. Ni moja kwa moja unaenda kwa Mungu ukiwa Muislamu.
Qur'ani ngapi ngapi?
Qur'an 3:19. Hebu muonyeshe mwaka moja aone bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hakuna mbili.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
85 hapo hapo nataka umuonyeshe hapo. Hebu angalia, ukitaka ingine hakuna, ni moja tu.
Utatafuta utachoka.
Mwaka sasa, afadhali uwe Muislamu tumalize.
Joshua alikuwa kwa Waislamu.
Joshua nakuja kukuonyesha saa hii.
Ni Muislamu
Saa hii nitakuonyesha.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haiwezi kukubaliwa. So Mungu hawezi kubali ingine, Mungu anakubali moja. Venye wewe umeniambia unaitwa mwaka moja, Mungu akubali mbili, Mungu anakubali hiyo moja, dini ya Uislamu.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye siku ya mwisho, unaona, siku ya mwisho utakuwa na watu wenye hasara kubwa kabisa, kwa sababu Mungu anakubali moja, Mungu akubali mbili. Sasa wewe ukisema ati wewe uko kwa dini yako ati unataka tupatane pale kwa junction, hakuna mambo ya junction.
Kwa junction.
Dini ni moja ya Uislamu.
Sijasema, nilikuwa nasema hapo hivi Sheikh, sijakuwa kwa dini yangu, yani dini yangu ni roho yangu.
Naam. Oh, so wewe hata sio Mkristo, wewe uko na dini yako
Mimi ni Mkristo, ndio Mkristo ni roho yangu.
Oh, so Ukristo, mtu akisema ni Mkristo maana yake ni roho yake.
Lakini tunaabudu nini?
Wakristo sijajua mnaabudu nini, labda uniambie, kwa sababu sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu anayeitwa Allah.
Tunaabudu nini? Mola. Naweza omba anisomee Isaya 4 kuanzia hapo mpaka 5.
4:5 Isaya.
Yeah.
4:5 Isaya, tuone.
Yes, sir.
Kwa sababu sisi kama Waislamu tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio huyo. Ni ukweli.
Unaona? So na nyinyi Wakristo mnaamini Mungu ako na mtoto. Unaona? So we differ on that.
Hatujasema Mungu ako na mtoto.
Oh, so Wakristo hamsemi Mungu ana mtoto.
Unataka 4:5
Ana.
Asante. 4:5 Isaya.
4:5 hapo.
Kitabu cha Isaia inasema hivi:
Naam.
Yeah.
tena juu ya makao yote ya milima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana.
Naam. Aha. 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 Naam. Hii inasema Mungu ataumba moshi na wakati wa mchana.
Ni kweli.
Sasa wewe
Fika 5.
Ndio nafika, ndio nanda.
naam.
Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miale ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa
Basi ndio hiyo.
sitara.
Ndio hivyo.
Mpaka wapi tena?
Unaona?
Unaanzia 4 kuanzia 4
Ameanza 4 mpaka 5.
Nimekusomea, ulisema nisomea ani 4 wapi?
5 kuanzia 4 mpaka 5.
Ulisema nisome 4:5.
Isaya 4 kuanzia.
4:5.
Inasemaje? Hebu ndio tuipate vizuri. Inasemaje?
Kuna wanawake ambayo watajifukuja kwako, ambaye watasema tumekuja ama tumejivaa na yetu tutaitumia na hatutatumia yako, lakini bora
Ah, nimekuelewa. Hiyo ni ile wakati wanawake wengi watashikana na mume mmoja. Na sisi hatuzungumzi hiyo.
ndio hiyo.
Tunazungumza kwamba dini ya kwenda kwa Mungu ni moja, sio mbili. So njia ya kwenda kwa Mungu ni ngapi? Ni moja peke yake, sio mbili.
Ni gani?
Ni ya Uislamu. 626 Qur'an. Hiyo ya kwenda kwa Mungu ni gani? 626 Qur'an. 626 Qur'an.
Kwa hivyo tujipange na hiyo njia.
Yeah, lazima ujipange na hiyo.
Hiyo ndio yako.
Hiyo ndio njia peke yake ya kujipanga nayo.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Angalia vizuri, ehe. Ehe. Bas, hakuna ingine imenyoka, ni ya Uislamu peke yake. So ukienda ingine unajitafutia kwenda mahali pabaya.
It is your own risk.
Kwa sababu Mungu hawezi kuwa na njia mbili. Mungu njia yake ni moja. Alipoumba binadamu, Na Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ni ukweli.
Yeah.
Hapo umeongea ukweli.
Na katika vitabu
Kama nimeona niko kuna traffic mbele, wacha ni change njia.
Naam.
Kwa hivyo on my own behalf.
Oh, yeah, on your own behalf. So wewe ukichange, tulia kwanza kabla hujaenda.
Karibu sana.
Yes.
So wewe ukichange ukaenda nyingine, is on your own behalf.
Like hiyo njia nimechange sitafika.
Hiyo hautafika kwa sababu wewe umechukua chochoro yako, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia yake ni moja. Umeuliza mambo ya Yoshua, si ndio?
Yes.
Yoshua, sikiza ibada za Yoshua zilikuwa gani? Yoshua alikuwa anaabudu namna gani?
Na alikuwa mtoto wa nani?
5 katika Yoshua 5:14. Yoshua alikuwa ni Muislamu. Hakuna nabii Mungu alituma akaja na dini tofauti. Nabii Yoshua alikuwa Muislamu. Hebu sikiza ibada zake.
Mwenye alisimamisha jua alikuwa Joshua.
Alikuwa Yoshua bin Nun. Alikuwa Muislamu.
Mtoto wa Nun.
Anaitwa Yoshua bin Nun.
Yoshua.
Anaitwa Yoshua bin Nun. Ndio akasimamisha jua. Sikiza habari zake.
Saa 9.
Yoshua 5:14 alikuwa anaabudu vipi?
Ndio naenda hapo.
Alikuwa ni Muislamu.
Si ni jina yangu.
Ni jina yako ndio ameuliza kwa sababu jina yake. We mjanja sana.
Lakini David alipiga watu na mawe.
Alafu watu wasifunge biashara hapo, wakuje pande hii. Hapo kuna biashara inaendelea, kujeni pande hii, ule atakuwa na swali aje pande hii. Sifunge biashara hapo. Yoshua 5:14.
Ndio naenda hesabu Yoshua. Haya.
Kumbe jina yako Yoshua na ndio unaulizia kuhusu Yoshua. Yoshua alikuwa ni Muislamu. Sikiza alikuwa anaabudu namna gani kwanza?
Alikuwa anaabudu lakini
5:14 mambo ya Yoshua inasema.
Nataka uone na macho yako.
Inasema hivi. Akasema, lakini nimekuja sasa niliye amiri ya jeshi ya Bwana.
Niwe amiri ya jeshi la Bwana. Naam.
Yoshua akapomoka kiusouso.
Yoshua Unasikia, Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi Akasujudu vyenye tunasujudu msikitini, tunapeleka uso chini.
hata nchi, akasujudu.
Sikiza habari.
Akamuuliza, Bwana wangu, aniambia nini mimi mtumishi wake?
Naam. Naam.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako.
Yoshua anaambiwa ukienda kupeleka uso chini kuabudu Mungu unatoa viatu vyako kwa nini?
Kwa sababu ya
Kwa miguu.
Miguuni mwako.
Ngoja. Anaambiwa toa viatu vyako kwa miguu ya Malizia.
unakanyaga mahali patakatifu.
Kwa nini anaambiwa?
Kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
So ukiona Yoshua akiabudu anaenda anatoa
Viatu.
Na Waislamu wakienda kuabudu wanatoa
Yoshua
Wanatoa viatu lakini
Ngoja, Wakristo mkiingia kanisani mnatoanga viatu?
Watachukua.
Ati watachukua. Sasa si unaona?
Wana wanaiba.
Sasa leo huyu ananimaliza.
Hadi watachukua.
Aniambia ati Wakristo wataiba viatu wataenda nazo. Sasa
Niko na shaka.
ananiambia hao wataiba viatu. Hapa msikitini huwa tunavua na hakuna mtu anaiba kwa sababu tumeenda kuabudu Mungu. Mahali ya kuabudu Mungu kuna hizi viatu wana nini?
Hizi santa wawezi chukua, lakini ile ya shekhe, hii ya shekhe watachukua.
Hizi tunawacha tu pale.
Tunachukua tunatoa pa, lakini Mungu anasema Yoshua anapoabudu Mungu alitoa viatu.
Alitoa.
So wewe pia ukiabudu Mungu unafaa uwe unatoa viatu.
Joshua hakuwa na shusi, alikuwa na santo.
Hata kama ni sando unafaa utoe.
Lakini vya
Unanipata vizuri? Na ndio unaona Waislamu ndio wanafanya hiyo ibada. So Yoshua alikuwa ni Muislamu.
Basi hapa sasa tumeingia.
So wewe wacha kupotea, njoo katika Uislamu.
Kwa hivyo Joshua hakwenda vita
Joshua alienda vita.
alienda vita.
Unajua vita ni tofauti kwa sababu Joshua kuna namna walikuwa wanapigana na wale Wafilisti.
Filistini.
Unaona eh? Wafilistini. So wanapigania nini? Kuna kitu kinapiganiwa, wanaenda kudefend nchi yao. Unaona eh? So hizo ni mambo tofauti.
Na hawa Filistini walikuwa Waarabu ama walikuwa Wakristo ama walikuwa Muslimu?
Wafilisti wamegawanyika kwa sababu kila kabila ni, kwa mfano Kenya, ukiongea kuhusu Wajaluo, kuna Wajaluo Waislamu, kuna Wajaluo wa Kristo.
Wamegawanyika.
Ukija kwa Wakamba, kuna Wakamba Waislamu, kuna Wakamba wa Kristo. Ukija kwa Wakikuyu kuna Wakikuyu wa Kristo, kuna Wakikuyu Waislamu. Unaona, katika kila kabila kuna watu
Hata Mungiki iko.
hata Mungiki iwe nini iko, hata Chingololo iko ukienda kwa Wakisii.
Ni dini.
Unaona? So katika kila kabila kuna watu ambao ni Waislamu na kuna wengine sio Waislamu.
Ni ukweli.
Unanipata? So kabila haiwezi kujustify ati kwamba wale watu ni wa dini hii, hapana.
Sisi njia moja tu,
So katika Waarabu, usikiza, katika Waarabu kuna Waarabu ambao wamekufuru na kuna Waarabu ambao ni Waislamu.
waja kufuru Islamu.
Ni Waislamu. Unaona? So kila kabila kuna watu ambao ni wazuri, kuna watu ambao ni wabaya.
Ni
Huwezi justify kabila zote ati ziwe mbaya ama nini.
ukweli.
Na nipata vizuri.
Hapa Joshua
So kuna nini moja, tulia. Kaka, na wewe kuna swali nisikia uko nayo, usiulizie ukiwa mbali, karibu hapa.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Karibu na wewe. Wewe
Haya, fungueni njia, fungueni njia, fungueni njia.
ulikuwa na swali uko nayo.
ni Muislamu huyu.
Twende Jatelo.
Kuna swali niliona uko nayo alafu umeihepesa. Ananiita Salim Ngugi Wanyoike, wewe wanakuita nani?
Mimi Daudi.
Daudi. Muislamu ama Mkristo?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Swali yako ni gani? Manake nimesikia ukiulizia ukiwa uko mbali.
Unajua umesema mambo ya Kristo hakuna. Na si wa Kristo.
Ni venye hatujaona kama tume
Si wa Kristo. Kama ni Mkatoliki. Sema tena Mkristo una. Na mimi naona kwa kanisa zote kuna Kristo na kuna Islamu.
Sisi kile tumesema ni kwamba dini ambayo Mungu ametambua ni Uislamu. Ya, Wakristo wako, Wabudha wako, wale Mungiki wako, nani wako, lakini Mungu katika hizo zote ametambua dini moja ya Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia ya Mungu ni moja, sio mbili.
Kweli.
Unanipata? Na ile njia Mungu amepatiana ni dini ya Uislamu, na ndio imeandikwa katika vitabu. Hatuna ingine yoyote imeandikwa. Because wewe ukisema ni Mkatoliki, unasema wewe ni Roman Catholic, si ndio?
Ni watu ya Rome.
Sisi watu
Sasa wewe ni raia mzuri wa Rumi. Manake Roman Catholic imetokana na Warumi, wale Warumi. Yeah. Na kwamba kwanza imani ambayo inahubiriwa hata katika Katoliki ni imani ya Warumi, sio imani ya Mungu. 1:7 kitabu cha Rumi. Hebu muonyeshe hapa.
Angalia mambo ya Warumi. Angalia hapo.
Hebu angalia vitabu.
Imani yako ambayo ni Mkatoliki ni ya Warumi.
Angalia hapo 1:7 Rumi.
Inasema hivi: kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu,
Kwa wote walioko Rumi, Warumi ati wanapendwa na Mungu.
walioitwa kuwa watakatifu,
Na ndio unaona kuna baba watakatifu wako kule Rome.
neema na iwe kwenu na amani tokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Asanti. Asanti. Asanti.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyinyi nyote,
Katika kwa nini? Kwa ajili yenu nyinyi nyote Warumi. Kwa nini?
kwa kuwa imani yenu
Kwa kuwa sikiza, imani yenu nyinyi Warumi inahubiriwa.
inahubiriwa katika dunia nzima.
Imani ya Warumi ndio wanaamini kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni imani ya Warumi.
Hiyo Warumi.
Yesu alipokuja alifundisha Mungu ni mmoja peke yake. Yesu hakufundisha Trinity. Musa alipokuja hajafundisha Trinity, amefundisha Mungu ni mmoja. Alipokuja Isaya amefundisha Mungu ni mmoja. Alipokuja Muhammad amefundisha Mungu ni mmoja. Mungu sio wawili au watatu. Mungu ni mmoja. Zamani hapa Kenya wakati wazungu hawajakuja, Mkikuyu alifundisha Mungu ni mmoja, Mjaluo alifundisha Mungu ni mmoja, Mkamba alifundisha Mungu ni mmoja. Wazungu ndo wamekuja wakakufundisha Mungu watatu. So hiyo ni imani ya Warumi, sio imani ya Mungu.
maisha sisi tumepotea.
Sio mimi nasema umepotea, labda tuulize Biblia.
Tuulize Biblia.
Muonyeshe hapo 15 18 wa Korinto wa kwanza.
Nana Wakorintho kwanza.
Mimi sio mimi nasema, angalia vitabu vyenye vinasemaje. Angalia wewe mwenyewe. Angalia hapa 15 18 18.
Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema, na hapo wao nao
Anauliza kama amepotea. Na hapo wao nao
waliolala katika Kristo wamepotea.
Angalia kama imeandikwa. Unajua unaweza niambia ni mimi.
Ni ukweli ni uongo?
Mimi sijaandika.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Unaona, sio mimi nimeandika. Unajua kama ni mimi ungesema hapana. Mimi nimezaliwa hapa juzi, nimepata imeandikwa. Kazi yangu ni kusoma tu. Na wewe labda unaenda mpaka university lakini unakataa kusoma vitabu. Unasema ati hii lazima usomewe na mchungaji. Kwa nini? Wakati university umeenda, umefika maybe hata kama hujafika university umefika form 4, umesoma vitabu vingi, lakini ikifika kwa kitabu hutaki kusoma.
Na ili Mungu ni mmoja, si wote tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hatuabudu Mungu mmoja sisi zote. Hiyo tutakuwa tunajidanganya. Kwa sababu sisi Waislamu Mungu wetu tunayemwabudu, sikiza sifa zake.
Kwa nini?
Hatuabudu Mungu mmoja, hapana. Hiyo itakuwa tunajidanganya kabisa.
Sisi ni bure.
Mungu aliyeumba sisi zote ni Mungu mmoja. Tuko na watu wanajiita Hare Krishna. Ni Hare Krishna ama nani hawa?
Krishna wala
Baniani.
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 Baniani anasema ng'ombe ndio Mungu. Sasa mimi siwezi simama nikasema tunaabudu Mungu mmoja, ni uongo, kwa sababu Baniani anaabudu nini? Ng'ombe. Na mimi siabudu ng'ombe, mimi nakula ng'ombe kama nyama. Unaona, ukienda hapa Kisumu kulikuwa watu wanaabudu Omweli. Wacha hiyo, kulikuwa na watu hapa Western wanaabudu binadamu akiitwa Jehova Wanyonyi.
Wanyonyi.
So hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu moja. Kuna watu wanaabudu binadamu wenzao. Unanipata vizuri? So na wanaitikadi kuwa ni Mungu anaabudu, lakini sio Mungu. Sikiza Qur'an nasema Mungu ambaye sisi tunaabudu yuko namna gani?
Inasema hivi, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Anaambiwa tuseme yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia Mungu wetu tunaamini ni mungapi?
Ni mmoja.
Ni moja. Na tunaamini hakuzaa wala hakuzali, Maanake hana watoto.
Hakuzaliwa.
Sasa wewe ukisema Mungu ana watoto na unamwabudu, sisi hatuko pale. Sisi tunaabudu Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na sasa mnaulizaje? Mungu alisema roho yako ndio dini yako, imani yako.
Hakuna mahali Mungu amesema ati roho yako ndio imani yako. Hapana.
Lazima tuende kanisani.
Hakuna mahali Mungu amesema ati roho yako ndio imani yako. Hapana. Roho ni kuamini yale mambo ambayo Mungu ametuma, maadamu uyaoni lakini unaamini. Lakini sio kusema ati roho ndio dini yako. Hapana. Na hakuna mahali Mungu anasema watu waende kanisani. Mungu amesema watu waende msikitini. Hiyo ndio inapatikana.
Msikitini.
Ndio hiyo.
Sinagogi.
Sio sinagogi, msikitini.
Na si sinagogi watu waenda.
Sio sinagogi, msikitini ndio Mungu anasema watu wapatikane nyakati tano, 24:36.
24:36 inasema.
Ama ni mama sio sinagogi.
Sio sinagogi.
Sio sinagogi.
Ni msikiti. Hebu angalia, imeandikwa msikiti.
Angalia hapa.
Sio mambo ya sinagogi. Angalia Qur'ani hiyo.
Uko duniani? Uko duniani sio?
24:36.
Yes, naona.
Oh, hujafika mbinguni, uko hapa duniani.
24:36.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Namba yangu.
Sawa.
Haya utapewa.
Utapewa tu.
Usijali.
24:36.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Yaani Unaona, so Mungu anatuamrisha tuende msikitini mara tano, na msikiti ni nyumba ya nani? 72:18 Qur'an. Muonyeshe vizuri aone. Deda urole haha. Angalia hapa, angalia hapa. Qur'an, msikiti ni nyumba, na ndio unaona, angalia.
Sisi tumetupa mbao.
Umetupa mbao kabisa, kwa sababu angalia, unaona hata hii msikiti
Ametupa mbao kitambo sana.
On Sunday, on Sunday ni tu.
unapopita. Angalia. Ona Sunday.
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Basi. Misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Basi. Sasa wewe hapa ndio unafaa unaenda.
Haya.
Na ndio unaona uwezi ulizwa na mtu hapa.
Hakuna shida. Wewe pitia baadaye hapa, yana mahali unaenda utakuja tu.
Ukipitia pale ndio hivyo.
Maria, kesho niko hapa mimi.
Ngoja usiulize swali.
Ali, unajua inachukua ndio na nyamaza. Nataka mmalizane naye. Sawa, kesho.
Sasa.
Sasa unaona, so hapa msikitini ukipita, umewahi ona picha ya shekhe imewekwa hapo na bibi yake?
Hakuna.
Lakini si kuna kanisa unaonanga mtu ameweka picha yake na bibi yake?
Hakuna. Haiko.
Kwa nini uweke kwa nyumba ya Mungu picha yako na ya bibi yako kama nyumba ni ya Mungu?
Haiwezekani hiyo.
Si unaona hiyo ni makosa.
Haiwezekani.
Ndio unaona msikiti hakuna picha ya mtu, unaenda tu naabudu Mungu. Na kwa msikiti hakuna ati mambo ati unaambiwa nini, na ukifa ukiwa Muislamu hakuna mambo ya kukupeleka mochari. Hapana. Mochari tunakupeleka ukafanye nini mochari? Mtu akifa anaenda anazikwa. Hii mambo mnaweka uzito ati mtu apelekwe mochari achangishiwe, achangishiwe, tangu pesa ifike ni lini? Unaona? So katika Uislamu mambo yote
Inalingana mapato.
Sasa hiyo ni makosa, kwa sababu ni kama mnataka mtu akufe ndio upate mapato kutokana na ile mwili ya mtu. Unaona? Kwa sababu sisi mtu akifa hatupati mapato na ile mwili ya yule mtu. Mtu tukifa, mtu anapelekwa anaenda anazikwa. In short, hakunanga mambo mazito. Na kama kwenyu ni Murang'a na wewe umesema ukifa na wewe ni Muislamu nataka nipelekwe Murang'a, gari inachukuliwa hapa, tunabeba mwili tunapeleka Murang'a, tunachimba shimo, tunazika.
Hakuna mambo ya kuweka mwili, kwa sababu kuweka mwili inaanza kuharibika, inaoza. Unaona? So ni mambo, hakuna uzito katika Uislamu. So wewe ukitaka kuwa Muislamu, nafasi iko, msikiti ndio hii hapa, ni free kwa mtu yoyote.
Sasa kumaanisha wale hawa wanaenda kanisani Jumapili, kesho sasa Jumapili. Hawa wametupa mbao.
Wametupa mbao kwa sababu hakuna kitabu imetuambia watu waende.
Umetupa mbao vibaya sana.
Hakuna, hatujapata mahali imeamrishwa watu waende. Na ndio unaona kuna wengine wanaenda Jumamosi, si unawajua? Sabato.
Jumamosi, Sabato.
Si unaona kwa sababu hawajui, kila mtu anajichagulia ile anafikiria.
Sasa ni Jumaa ndio watu wafaende.
Watu wanafaa kwenda kila siku. Sisi leo ni Jumamosi na saa hii ikifika saa 12:30 utasikia adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na leo ni Jumamosi, na kesho utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jumatatu utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Kila siku sisi tuko msikitini mara tano. Asubuhi saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2 ya usiku. Tuko hapa msikitini, bado tunaabudu Mungu. Na kama utakuwa kazini mahali huko, hapo hapo unatandika mkeka yako unamwabudu Mungu, kwa sababu ardhi yote Mwenyezi Mungu ameifanya ni msikiti, ni sehemu yani unaweza muabudu, hajakufanyia uzito katika dini. Tumefanyia wepesi sana. Na ukiwa Muislamu unapunguza, kama ulikuwa unakunywa unaacha hiyo, unaanza kunywa maziwa na unaanza kunywa chai na juisi, unakaa soba.
Kweli. Yeah.
Ile pesa ulikuwa unapeleka kwa pombe unarudisha kwa chai na supu.
Kweli hata kwa sawa hapo hapo kwa sawa.
Kwa sawa eh?
Kwa sawa.
So karibu sana na hawa mabesti yako pia, inafaa uwakaribishe.
Unaona amezubaa.
Sio kusubaa, wanasikiza kwa sababu hawa hawakuwa wanaelezangwa. Unaona eh? Wakienda pale labda kanisani wanaimbizwa nyimbo. Sasa wakiimbizwa wakiachwa hivi, sasa ndio hali inakuwa nini? Sasa pale msikitini kuna darasa pale mnafundishwa ili kila mtu ajue.
Wewe uliza swali hapa.
Wewe Maishi, kwanza tunakukaribisha pia wewe. Sawa eh? Uwe Muislamu na huyu mwenzako pia awe Muislamu, na ni free, hakuna membership card ya 500 katika Uislamu.
Wewe ni Mkristo.
Sawa eh?
Wewe Masai ni Mkristo.
Na kama uko na uwezo unaambiwa unasaidia wale hawana.
Nimeshawasili mingi nikasafiri.
Sasa wewe unafaa urudi na usome vizuri pale na ni free. Sawa eh? Na msikiti ndio hii iko hapa karibu.
Wewe Masai.
So usiwe na wasiwasi.
Kuja waambie mzae hapa.
Kama Masai naye ako na swali alipewa kipaimara.
Kwanza walipata kipaimara.
Karibu Masai na wewe uulize swali moja tu, uelewe.
Akabatizwa. Kuja hapa, uliza swali hapa. Asema amerudi ni kanisa sana.
Pumzika pande hii. Pumzika pande hii. Pumzika pande hii Masai.
Njoo kuuliza swali.
Tusikie swali ya Masai nayo anasemaje. Wewe Masai wanakuita nani jina yako? Manake Masai ni ya mtaani.
Kwa majina mimi naitwa Milton.
Eh?
Milton Letikirich.
Me?
Letikirich.
Itirich.
Rektirich.
Yeah.
Wewe ni Masai kabisa?
Mimi Samburu.
Oh, Samburu. Oh.
Pia tuna uhusiano pia na Wamasai.
Oh, Wasamburu wana uhusiano na Wamasai. Okay. Una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Na Waislamu ni mandugu zetu, tunawapenda.
Naam.
Ni mandugu zetu.
Asante sana.
Na dini gani wewe?
Wewe unaendanga kanisa gani?
Mimi haswa mimi ni Mkatoliki.
Sasa
Oh, Katoliki.
Unaona sio Catholic. Uliza swali.
Asante sana. Na Katoliki pale Katoliki wakati mnaenda mnakunywa divai.
Sisi haswa hatutumii
Lakini divai iko
divai hutumika.
hutumika. Na divai ni nini?
Divai ni siwezi sema haswa
Divai ni hiyo lugha yao. Wengine wanaita wine church. Kwa Kiswahili ni pombe ya kanisa.
ni kama ni pombe kama ya kanisa.
Kwani Mungu anakubali watu wakunywe pombe kwa kanisa?
Kwa kweli hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. So kuanzia leo inafaa uachane na pombe. Na nyumba ya Mungu mahali unaona kuna kunywa pombe, wachana nayo kabisa.
Ndio.
Sawa?
Ni kweli. Naye pia tukiangalia kwa upande ya kimila
Naam. Mila ya Samburu.
ya Kisamburu inasema wazi popote, hata kama kuna sherehe yote, tutafute kitu pia ya wazee pia kutumia.
Naam. Oh, hiyo ni mila. Sasa hiyo ni mila mbaya.
Kinywaji.
Ufai kufuata mila ikiwa mbaya, wachana nayo. So we ni Samburu, we kuwa Muislamu na uachane na kunywa pombe. Pombe haiwezi kukusaidia.
Ni Muislamu.
Unaona eh? Yeye ni Samburu. Samburu sio Muislamu, yeye amesema ni Mkristo wa Roman Catholic, lakini anatumia mvinyo. So tunamueleza awachane na hiyo mvinyo, awe anakunywa maziwa.
Because hii mvinyo, hii mzima, hii pombe ndio unaona inaharibu vijana wengi.
Tulizika mtoto wako kimjahidini.
Sawa eh?
Inshallah.
So achaneni na hii pombe na msidanganywe ati kanisani inakubali mkunywe pombe. Kwa Uislamu pombe ni haramu, mwachane na pombe. Nyinyi ni watu wazuri, vijana wazuri. Society inakosa vijana kwa sababu ya kunywa. Sasa hawa wasichana warembo warembo wanazaliwa, wataolewa na nani kama vijana wote mmekunywa pombe? Unaona eh? Inabidi society ni kuisha inaisha. Sasa nyinyi mnafaa muachane na pombe, na kama ukienda kwa kanisa inakwambia ukunywe pombe, achana na hiyo kanisa, njoo kwa msikiti. Msikiti inakataza watu kunywa pombe. Msikiti inakwambia ukunywe supu. Unaona supu, ukunywe maziwa, ukunywe uji, ukunywe vitu vizuri vizuri, wachana na pombe.
Maziwa, chai, uji. Bana.
Sawa eh? Hizi pombe muachane na. Hata huyu ni kijana mdogo sana, lakini sasa amezoea pia kunywa pombe, lakini kijana mdogo sana, na itabidi tuingie hizi mitaani kwa sababu Ukristo ndio huko, lakini nao hawafundishi watu kutokunywa pombe, wanawafundisha tu kutoa sadaka, lakini vijana wanapotelea kwa pombe wakati pombe haina faida.
Ay.
Huyu ni kijana mdogo tu, labda hata miaka 30 hajafikisha, unaona, na ukipita hapo unaweza sema ako 40 something. Na kwa sababu ya nini? Kuzoea kunywa hii kamnyweso.
Mimi na 43.
Hii kamnyweso achaneni nayo, sawa eh? Akana faida.
Ndio na
Sawa, nyinyi ni vijana wadogo, mnafaa kuwa na family, mnaendelea na maisha, so wachaneni na hii pombe na mihadarati, ndio inaleta hasara katika familia. Sawa eh? Na kila kitu ni kutoka kwa moyo wako.
ni kweli.
Ukiamua utaacha, utaacha. Na hakuna kitu huwezi acha.
Ni kweli. Ni kweli, hata mimi huacha.
Unapata vizuri eh? Na ukiacha unapata family na unaendelea na maisha vizuri, sawa eh? So jaribuni kufanya hiyo. Hiyo ni juhudi nzuri sana na tunawakaribisha sana kwa msikiti, kwa
Karibuni sana.
Hata ngoja.
sababu hapa inaonekana tutafanya operation, vijana wote tuwalete kwa msikiti, tuwafanyie semina kwa msikiti ili muachane na pombe na muwe Waislamu, kwa sababu inaonekana wewe ni mujahidini anakuanga ako strong.
Mimi ni mjahidini. Naitagwa Jamal Mbaro Njuguna.
Sasa huwezi kuwa mujahidin na unatembea hivi miguu haina nguvu ya nini, kwa sababu umeweka ka glasi moja.
No, mimi
So glasi unaweka X, sawa eh?
juu
Haya, tunawakaribisha sana.
ya
Haya, Samburu, kwa wakati mwingine.
So na wewe Samburu pia tunakukaribisha sana kwa msikiti, sawa eh?
Haya, enda msikiti.
wacha nikwambie.
Karibuni sana.
Mimi nikwambie.